Kitu kwa in my own property ya kwamba mimi ndio next of kin. Sasa akamwambia ni sawa, fanya hivi, we akifika hivi make sure unampanga akuje ndio tumuulie pale kwa hoteli, ukimwambia pia mimi I am a business partner. Pia akamwambia okay. Akamwambia ni sawa, fanya hivi, kumbuke by saa 7 tutakuwa tumefika hapo, ndio tunapanga kutoka kwa nyumba. Na akifika hapo make sure hiyo chai yake isimuulie hapa Kenya, cause the day after tomorrow atakuwa na travel bado kuenda US. Wacha iende
Amekuwa akidrive hapa.
No.
Ha?
Hapana.
Ah, ah.
Ni uongo babe, ni uongo.
Sasa ni uongo na hizi message zimetoka wapi?
Ni uongo, si ukweli, ni uongo.
Ah. Ati mnapanga kuniua.
No, siwezi kukuua. Sana kuwa mbona?
Na hizi message zimetoka wapi kama upangi kuniua?
Hizo messages mimi sijui zimetoka wapi.
Sio umeandika?
Si mimi.
Nani ameandika?
Mimi Sijui, ni yangu.
Hii simu ni ya nani? Ah, simu ni yako.
Yes.
Anteni, kama simu ni yako, message ni za nani? Nani ulipea simu?
Kuna rafiki yangu nilipea simu lakini si mimi.
Hiyo ni Hiyo ni uongo. Eh? Why doing this? Why are you planning to kill him?
Siwezi muua.
Joshua, ebu kidogo hii simu. Line simu yako yenye iko hapa ndani.
Line ni yangu sijakata but nilisaidiana nayo.
Hapana.
Eh?
So unaona kama kuna mchezo hapo?
Nini ulisaidiana nini? People, welcome back to our YouTube channel where we come and get tunapata kwamba familia iko hapo inahusika. Tunapenda kuzungumza sana familia. Nikiwa nimeketi hapa naona kuna one couple ambayo inatokea. Guys, it's so so amazing ya kwamba you are guys doing well. Sasa tumefika 11K subscribers because tulikuwa last time tunaendelea kung'ang'ana na tuko hapa tung'ang'ane, tupigane until the time, the best time ifike. Because guys, you are doing well and I know one day we are going somewhere. We are doing well and I appreciate you so much for subscribing. May God bless you so much for subscribing. May God give you another blessings for subscribing. Just tell a friend, tell a friend ya kwamba we are here and we must subscribe. We are here to stay, not to go, my good people. So nimeona familia, kuna couple inakuja. I know it's my time to approach it, guys. Yeah, it's my time to approach it. So just relax as I go approach it to the family. Pali zenyu mko poa? Mm. Naitwa Joshua. Mimi mwana napiga show kuhusu familia. Kama nyinyi wanandoa, mmeona kweli?
Yeah, tumeona.
Oh, nyinyi ni bibi na bwana.
Yeah.
Ah, ningeomba sana tunazungumza na nyinyi, nipe wakati kidogo tuzungumze na nyinyi.
Yeah.
Okay, asante. Tusongee tu hapa hivi ndipo tuzungumze hapa. Nafikiria tuko sawa, kuja hivi zaidi ya chini hapo na iko sawa. Haya, mimi naitwa Joshua, nimekuwa nikifanya na ndoa na shughulika kwamba tunapea advice kwa wanandoa sana na huwa tunazungumza, tunajua kwamba disadvantage ambazo ziko kwenye ndoa na advantage yenye ziko kwenye ndoa, si ni kweli? Majukumu yale magumu ambayo yako kwenye ndoa na yale rahisi yako kwenye ndoa. Ni kitu gani kizuri ambacho umekiona kiko kwenye ndoa?
Kunyenyekea na kufurahia.
Oh, na wewe ni kitu gani umeona kizuri kiko kwenye ndoa?
Ah, kitu kizuri kwenye ndoa ni upendo.
Na usipopata upendo?
Okay, ni upendo tu sababu pasipokuwa na upendo maybe vurugu inaweza tokea.
Okay, so na umeona kwamba unajua tumekuwa kwenye hali ambayo ni ngumu ya Kenya na uchumi. Ni jambo gani unaweza tumia Ruto afanye ama utumie wananchi wakusaidie kwenye ndoa?
Mi naye sijakuwa Kenya for a while. I've been traveling to abroad. Like last month I was in Malaysia. Actually, I'm a businessman, so I can't foretell what's going on in Kenya. Siwezi sema nini inaendelea Kenya. Yeah.
So you don't know anything about Kenya or you are minding to be in Kenya?
Okay, sawa. First and foremost, I'm a Kenyan by birth and also I'm a Kenyan by citizen. So being I'm a businessman, I've been traveling to abroad just like I told you before. So I don't know what's going on. Ni venye nilikuja kutembelea sababu I left my wife behind. Yeah.
So, what if you find a team of like people to travel with in US or Malaysia, will you help them?
Of course I'll help them. Sababu nimekuja nikagundua hii Kenya yetu na hii serikali yetu actually inatupeleka kwa shimo. So if I can found them, yeah, of course I'll take them. Yeah.
Okay. What are some the advantages or disadvantage of leaving your wife behind?
Kuacha bibi nyuma sababu I'm a businessman. So unajua nimejenga, niko na mali. Sasa niliona hakuna haja niende na yeye sababu hizo mali nani ataziacha, sababu watoto wetu pia bado ni wadogo. So I decided to left her behind. Niye ndo amiliki hizo mali. Eh.
Okay. How do you feel? Ama unasikiaje kwamba unaachiwa kila kitu wewe kuinherit ama ku take in charge in Kenya wherever your husband is traveling a lot?
Okay. Kuachiwa vitu niangalie, hiyo ni tulijadiliana na yeye akaona ya kwamba Kenya kuna business na Kenya kuko chini sana, akaamua ya kwamba aende kule ndio tukaweze kusaidiana, nikiangalia mali yake nikilinda, na tena alini trust sana, akaona ya kwamba hata akienda kule nitaweza kuangalia hizo mali nizilinde kwa kila kitu, yeah.
Okay, so do you believe ya kwamba your wife she's trustworthy?
Of course I believe on her, also I trust her. Sababu ni yeye bibi yangu. Tumekaa naye for a long period of time. Yeah.
So when I had a question about that. According to you, abroad and Kenya, which is the best place to stay?
Of course, Kenya is my motherland, but I prefer being abroad. Sababu ukiwa abroad inakuzuia kwa hizi vitu mingi mingi like family calamities, family issues. So unajua wakati unakuja hapo unakuja tu kama we ni mgeni. I'm a visitor of course. I was from Malaysia na niko Kenya for just a week. So unaona sasa kila mtu anakuja, oh, wanasalimia mgeni bla bla bla, vitu kama hizo. So that's
How do you feel when they are saying that they are coming to feast a guest?
Of,
And you don't maybe wakati unapokuja unabebanga kabag ka shopping.
Of course it's amazing. Sababu unasalimia wenye ulikuwa umemiss. Yeah, they missed you. I also missed them.
Okay. Do you prefer ladies in US or in Kenya?
Generally, I prefer ladies in Kenya because I'll give my wife first priority because I left her behind. Yeah. Niye ndo alikuwa anachunga hizo mali when I was in abroad.
How do you protect your husband's property? Unalinda aje mali ya mzee ama unalinda aje mali? Unajua mali yote, unajua mali yote ya mzee, aina yote, combination mali ya mzee.
Okay, lazima niangalie hizo mali cause ni kama sasa zangu, si ni za mzee wangu, lazima nizitunze, niziangalie kama zangu, nizitekea kila kitu, niangalie kuko sawa, ndio hata ya akikuja aweze kufurahia ya kwamba bibi yangu ni mtu wa maana sana kwa maisha yake. Yeah.
Okay, so what's the best do you prefer? Unajua nimesema kwa ujumla. Also yourself, how do you protect for your husband?
Okay, my husband,
Unajilinda aje wewe? Wewe unajilindia aje mzee?
Mimi mwenyewe mi nimejiheshimu na nimejitunza sana mpaka ile wakati anatokanga kule akikuja Kenya kuniona, kunitembelea na kuona familia vile tunaendelea na kuangalia watoto vizuri, niwatunze jinsi anavyotaka.
Do you prefer una prefer kwamba mzee wako apende kutembea mbali ama akue within?
Okay, hiyo sasa ina depend vile tulikaa chini tukaona, tukawasiliana kwa hali ya kutafuta, ikabidi aende kule kuangalia mali na mi pia nikuwe huku nikiangalia mali, tutunze mali yetu ili siku moja tukaweze kufika mbali.
Which day is and nimesikia you traveling by tomorrow or what, by what?
Yeah, of course, I'm supposed to be traveling. Yeah, because last week Nini, sorry. The other day I was in JKIA to book first class flight. Yeah.
So you are traveling again?
Of course I'm traveling because I have a lot of business.
Don't you think that being a businessman can let your family to be down?
I don't. Of course they can't be down.
Because of unaweza pata bibi anapanga labda kivyake na wewe unapanga kivyake.
Okay. I don't think ka bibi anaweza panga kivyake because whenever I'm leaving tunakanga chini na tunapanga venye itakuwa na kuna financial support yenye naacha nyuma before I could leave.
Like how much does your wife use approximately in a month?
In a month, I think my wife use something like 1M.
1M, what? Approximate of 1M.
Yeah.
That your husband loves you so much.
Yes.
You know me, I leave how much behind for my wife?
No.
1,000 per month. Because that's what is there. Even me, I would like to travel to US to be a businessman. Eh? Can you connect me to some routes to get somehow?
So unajua, okay, for you to be in, it's a matter of connection. Yeah. It's just a matter of connection, ni kuomba Mungu and whatsoever.
Have you Ever believed that your wife, she's cheating behind you?
My wife, of course I trust her. Yeah. So I don't think if she can do such a thing.
Have you ever believed that you are businessman, he goes and cheating around with other ladies outside?
No. Namtrust sana. Yeah.
Because that's what I do. Huwa najaribu kuweka mambo ikuwe wazi kwa wanandoa. Kwa hivyo mimi hufanya hivi kama hii upande, unanipea simu yako, unanipea simu yako, nakagua, naona kwamba kama kwa kweli kuna mtu ambaye ana mpango za kando kama mwanabiashara. Nishaiona mwanabiashara kama Muriuki. Mwanabiashara Muriuki alikuwa na wasichana wengi sana. I don't know if this one will be having some a lot of ladies. Do you have a lot of ladies?
Okay, I have ladies, but some of them are friends. Not some of them. 100% are friends. I call them besties.
Okay, that's part of you. Let me come to the phones. Just to help me to your phones. Okay. Yes. How can you work with iPhone and your wife is working with a some or she left another phone at home? Let me, eh?
Uliacha.
Where did you left your phone? 1M is not too bob. But this in kuficha white.
Yes, of course.
Let me just say it is kuficha white. But you see, working with your iPhone, this are not a joke, bana. This is not a joke. Lazima nikague everything. Niliona jana content creators wameletewa shida sana. Content creators sio wanakatazwa kuadvertise some betting ama gambling. Please our government release them, stop kuingilia content creators. Ni kweli?
Eh.
Content creators they are looking a lot, wanatembea sana. Please stop. Tunapenda serikali lakini serikali tupendi. Oh, me, I don't see a lot of things in this phone. Tunaona tu ni biashara. Ati did you receive the 3.5 million that was supposed to be sent to US for the The Discovery car. Namwambia yes, I received the money, but the rent of our room that we own is supposed to be paid again. Okay. Kamwambia okay. Nikamwambia I'll just deliver 54 million within 3 hours. Please give me time because I'm having out with my family. Okay, akamwambia okay. Kamuuliza, do you have some like 5 to 10 people that you can give the requirements to come and do work in the US? Okay. 5 to 10 ladies who will be working at US. Akamwambia okay, for how much for the money to be paid? Akamwambia they are supposed to be paid 80,000 to $100, 200,000 a month. Okay. Ai, mi sioni ya sana. Hii shika tu weka. Okay, thank you. Let me confirm with this one. Sikia hii. Yeah. Namwambia my husband is coming tomorrow from US, so I'm going to pick him from US, from the airport. Akamwambia okay, but ujue kwamba nakupenda sana, you are my only heart that I love. Akamwambia but kumbuka bwanangu alikuja usiniandikie hizi message. Hii nimedelete, usiandike tena message nyingine kwa hii simu. Yeye akamwambia na remember, lazima tumuue before aende arudi US, ndio hizi mali ziko hapa zibaki kwa jina langu, cause ameandika kila kitu kwa in my own property ya kwamba mimi ndio next of kin. Akamwambia ni sawa, fanya hivi, we akifika hivi make sure unampanga akuje ndio tumuulie pale kwa hoteli, ukimwambia pia mimi I am a business partner. Yeye akamwambia okay. Akamwambia ni sawa, fanya hivi, kumbuke by saa 7 tutakuwa tumefika hapo, ndio tunapanga kutoka kwa ni ugonjwa imetokea.
Kidogo kidogo kidogo. Babe, unajua hizi message?
Hapana. Mi sijui hizo messages.
Na kwani zimetoka wapi kama uzijui?
Mi sijui.
Na kwani zimetoka wapi kama uzijui?
Mi sijui babe.
Imagine Joshua tumepanga, huu ni bibi yangu nilimwacha nyuma, eh? Mtu mwenye unamwachia 1 million per month anapanga kukua, hizo ni nini?
Siwezi fanya.
Ah, hizo ni na hizi message umetoa wapi?
Hata Hapana, kuna ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Na hizi message umetoa wapi?
Ah, hapana, ni uongo, ni uongo.
Na hizi message umetoa wapi?
Ah, hapana, hapana babe, hapana babe.
Acha Acha sawa sawa, acha Joshua, acha tupigie huyu akuje, si ndio?
Ai, no, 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 hakuna, hakuna, hakuna. Ni uongo.
Ebu wewe ndo mcall sababu hii message si unaona ni inbox. Walikuwa na chat na yeye. So ebu mpigie akuje.
Mbona unapanga kumuua?
Ni uongo, mi siwezi muua, siwezi muua.
Hizo ni nini?
Ningekuwa kumuua ningemuua kitambo.
Imagine hata before niende naacha 1 million. Sababu sumeona mimi message zangu umeona nini? Story na business, si ndio? Nimepanga business. Alafu yeye anapanga kuniua. Ha?
Why are you doing this?
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, mi siwezi muua, namuua aje?
Na hizo
Wewe ndio next of kin.
Hapana, hapana.
So wewe ndio next of kin.
Yes.
Sasa unajua anatembea na hii sababu anajua ile kubwa siwezi nini, siwezi angalia. Eh? Ndo sababu anatembea na hii. Hivyo kumaanisha business zake zote amekuwa akidrive hapa.
No.
Eh?
Hapana.
Ah ah.
Ni uongo babe, ni uongo.
Sasa ni uongo na hizi message zimetoka wapi?
Ni uongo, si ukweli, ni uongo.
Ah. Ati mnapanga kuniua.
No, siwezi kukuua. Sana kuwa mbona?
Na hizi message zimetoka wapi kama upangi kuniua?
Hizo messages mi sijui zimetoka wapi.
Sio umeandika?
Si mimi.
Nani ameandika?
Mimi Sijui, ni yangu.
Hii simu ya nani? Ala, simu ni yako.
Yes.
Anteni, kama simu ni yako, message ni za nani? Nani ulipea simu?
Kuna rafiki yangu nilipea simu, lakini si mimi.
Hiyo ni Hiyo ni uongo. Eh? Why doing this? Why are you planning to kill him?
Siwezi muua.
Joshua, ebu kidogo hii simu. Line simu yako yenye iko hapa ndani.
Line ni yangu, sijakata, but nilisaidiana nayo.
Hapana.
Eh?
So unaona kama kuna mchezo hapo?
Nini ulisaidiana nini?
Jana.
Simu.
Yeah.
So anaenda na sacrifice, anafanya kazi yote, yeye akosa kucheat, huo mcheat.
Okay, mimi sikuwa nimeangalia simu.
Mpange kumuua.
Siwezi muua, siwezi muua, ni muue aje?
Na unajua nilishangaa venye nilirudi, sikumwacha na hii simu. Sikumwacha na hii simu. Nilimwacha na Oppo. Sasa venye nilikuja nikashtukia kona hii, nikashindwa kwa nini naendelea kona hii simu na hii simu ndo anashinda nayo most of the time. Hadi nilimuuliza kwani mbona utumii ile ingine? Hiyo ingine ameachia eti watoto wanachezea.
Why?
Surely.
Au anapenda kuchukua akichezea simu. Sasa siwezi wakataza. Nikiwa busy.
Lazima huyu mjamaa tumtafute na akuje hadi hapa. So we must call him immediately. Si ni kweli?
Ebu mpigie. Hiyo namba ndo hii.
Ndio namba. Ndio namba. Sawa. Director, kati hiyo video tuongojee huyu.